Sawa. Karibuni sana wadau wa Wadada Center. Kwa mara ya kwanza tunapoanza mwaka 2024 tunataka kukaa na waajiri ambao ndio wadau wakubwa wa huu mradi. Toka tumeanza ni miaka mingi kwa kweli. Na tumekuwa tukikutana na wadada, tuna monthly zile program za kila mwezi ambazo wadada wanakuja kwa ajili ya kuona namna ya kuwakumbusha majukumu yao, challenges mbalimbali ambazo wanapitia, tunaongea nao na tumekuwa tukishare hizo content hapa. Lakini this time tunataka kuanza mwaka kwa kukaa na wadau ambao ni waajiri. Najua waajiri tumepitia mengi, tunapitia changamoto nyingi waajiri ambao tunaajiri wafanyakazi wa ndani. So tunaomba tukutane, tutakuwa na ka program kafupi tu hapa kwetu ofisini Tegeta. So far kwa sasa tunafikiria hapa labda kama mtataka kuja wote wengi, maana mtakuwa ni wengi sana waajiri ambao mmesha fanya program ya wadada na sisi, najua ni wengi sana. Of course najua kuna wengine mmekuwa yani mmekata tamaa sana kutokana na changamoto ambazo mmezipitia. So tunawaalika tuzungumze, tuongee, kwa sababu unajua lengo letu ni moja. Sisi wote tunajenga nyumba hii moja. Tunataka mpate wasaidizi wazuri wenye maadili mazuri watakaofanya kazi vizuri ili waweze kuleta tija katika familia zenu na nyinyi muweze kwenda kwenye majukumu yenu. But kuna hiyo changamoto ambayo inakuja sasa, tunakuwa yani kunakuwa kuna changamoto ambazo tunatamani tuzungumze kwa pamoja. Labda na nyinyi mna mawazo mnaweza mkatupatia jinsi gani ya kuboresha huu mradi, jinsi gani ya kuwasaidia hawa watu. Kama mnavyojua wafanyakazi wa ndani walio wengi wanahitaji kiupeo kidogo tuwasaidie. Tunafanyaje? Hii kazi hatutaweza kufanya peke yetu, inabidi tushirikiane. Kwa hiyo tumeandaa ka lunch tarehe 27 mwisho wa mwezi wa kwanza, kabla hatujaanza na wadada. Wadada tunaendelea nao kama kawaida, lakini wao wataanza mwezi wa pili. Kwa huu mwezi wa kwanza, hebu tuanze na nyinyi wadau, nyinyi ambao kwa kweli mmepata changamoto sana, na niwape pole sana watu ambao mmepata changamoto na mradi wetu wa wadada, katika aidha umechelewa kupata dada, umepata dada ameondoka, umepata dada amesumbua, umepata dada sijui, yani mambo ni mengi. Pole kwa hiyo changamoto, lakini lengo letu siku zote nimekuwa nikisema ni kuwapa watu wanaoweza kuja kuleta tija katika familia zenu, na kwa kuwa hilo ndio lengo, ndio maana this year tunataka tuanze na nyinyi kama wadau, mnaweza mkatupatia some ideas ambazo zinaweza zikaboresha hii hawa watu tukawasaidia ili waweze kuleta tija zaidi. Kwa hiyo tutasikiliza kero zenu, tutasikiliza mapendekezo yenu, tutasikiliza kila kitu mtakachokuwa mnatushauri, na sisi pia tutashare changamoto ambazo tunazipata. Kumbukeni hata hii ishu ya dhamana ilikuja kwa ajili ya kujaribu kuona ni namna gani tunaangalia hii changamoto ambayo yani dada anakuja mara kaondoka, mara hivi mara hivi. Tumeweka hata ile basi, dada unaondoka, hakuna shida, toa basi taarifa, tuandae vizuri, tutafute mtu mwingine aje hapo mbadala, ili bosi asipate distraction za mipango yake. Lakini bado these people they are so unprofessional. Yani mtu bado ataamka na begi lake leo leo, nataka kuondoka, naondoka, hajali mkataba alioingia, hajali nini, yani it's crazy, it's crazy kwa kweli. Kwa hiyo tunawakaribisha sana na tutawapigia simu of course, lakini kama we ni mdau wetu, kama we ni mdau wetu please please, hata kama hatujawapigia simu tutajitahidi, lakini hata kama hatujakupigia simu na we ni mdau please, yani kupitia hii video na kukaribisha kwa heshima na taadhima tarehe 27. Namba zetu ziko hapo, we confirm tu kwamba mimi nitakuja na natarajia yani nione mabosi wengi, kwa sababu kwa kweli this is for us, yani ni ya kwetu wote sisi kama kituo, lakini na nyinyi ambao ndio tunataka sana sana mpate watu wazuri, mpate watu ambao wanaweza kuleta tija kama nilivyosema. Kwa hiyo please, unaweza ukaconfirm. Najua watu wengi mna namba zetu, hebu confirm tu jamani, na mimi ni mteja wenu, hata kama ulikuwa mteja wetu huko nyuma, please come come, tunataka tuweke vizuri programu ikae vizuri, hawa watu tuwasaidie guys, wana majukumu makubwa sana. Yaani hawa wadada tunawabebesha majukumu ambayo sasa inabidi tuwajengee uwezo, capacity building. Nyinyi mnajua kwenye maofisi yenu mnafanyiwa sana hizo capacity building. So we need to do this kwa watu tunaowakabidhi watoto wetu, familia zetu.
Our everything. Hakuna kitu chenye thamani zaidi ya familia zetu. Tunaenda all over the world huko kufanya kazi just because kwa ajili ya familia. So kama hawa watu tunawaleta kwenye hizi familia, we have to do something. Na hichi kitu hatuwezi kufanya, Joyce Kiria peke yangu siwezi kufanya, au mimi na timu yangu peke yetu. Tunafikiria tukikaa pamoja we can do something good, something nice, na tukaboresha watu ambao wanakuja kutusaidia majumbani. So ni hivyo, karibuni sana. Nitafurahi sana kuona mna respond kwenye video hii kwamba guys, mimi nasema nitakuja tarehe 27, nitakuja hapo na maoni yangu na jinsi ambavyo labda mmenikera. No, yani I'm not laughing, lakini kwa kweli hii project yani ilipasua kichwa vibaya mno kwa sababu ya nature ya watu ambao tunadili nao, but we are so grateful. Bado kuna wengi mmeendelea kutuvumilia pamoja na changamoto nyingi mnazopata, na sisi bado tunaendelea kujitahidi kupambana. Hata hii meeting ni sehemu ya kujaribu kupambana kuhakikisha kwamba tunatoa good service, good service kwenu nyie ndugu zetu. So karibu sana, nitafurahi sana kuona kwamba utashiriki, kuona message yako, kupata ujumbe kutoka kwako kwamba nitashiriki kwenye hiyo semina tarehe 27 Januari ya wadau wetu wa mradi wa Wadada Center. Means kwamba wale waajiri, watu ambao mnahitaji wadada, karibuni tarehe 27. Karibuni sana.